Kwanza muhtasari. Viongozi na watumishi wa wizara mbalimbali kuanza kutumia ofisi mpya katika mji wa serikali Dodoma. Wafanyabiashara watakiwa kuwekeza katika mifuko rafiki kwa mazingira. TAKUKURU mkoani Kigoma yabaini ubadhirifu katika miradi ya maendeleo. Waandamanaji mjini Khartoum nchini Sudan bado wako nje ya makao makuu ya jeshi wakishinikiza jeshi kurejesha utawala wa kiraia. Na katika michezo na burudani, Emmanuel Amunike asema Taifa Stars inaweza kufanya vyema AFCON. Wasomaji wako usiku huu ni Gabriel Zakaria na Asha Haji.
Naam, habari za leo na asante sana kwa kuchagua TBC kwa kituo chako cha matangazo. Karibu sasa katika dakika hizi zisizopungua 60 za taarifa hii ya habari tunayokutangazia moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Nashirikiana na Asha Haji na mimi wako Gabriel Zakaria.
Na pia unaweza kuyapata matangazo haya popote pale ulipo kwa kupakua app yetu ya TBC Live kwenye Google Play Store, na unaweza kupata matangazo haya popote pale ulipo.
Sawa sawa. Na tuanze taarifa hii ya habari kutoka jijini Dodoma kwa mwandishi wetu mwenye taarifa isemayo wakazi wa mji wa Dodoma na mikoa jirani wameshauriwa kuchangamkia fursa ya uwepo wa mji wa serikali katika kata ya Mtumba jijini humo kujiongezea kipato.
Ushauri huo umetolewa na mratibu wa kikosi kazi cha ujenzi wa mji huo wa serikali Mesha Kibandawe wakati akizungumza na waandishi wa habari waliofika katika mji huo kujionea utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kutaka kuanza kutumiwa kwa ofisi hizo. Mwandishi wetu Anet Andrew ameandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya Rais Dr. John Magufuli kuuzindua mji wa serikali uliopo katika kata ya Mtumba jijini Dodoma, hii leo tunashuhudia viongozi na watumishi wa wizara mbalimbali wakianza kutumia ofisi mpya zilizojengwa katika mji huu. Katibu Mkuu Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Joseph Buchweshaija wanabainisha kuanza kutoa huduma kwa wananchi wakiwa katika ofisi hizo mpya.
Kwa huduma zote za wizara sasa zinatolewa hapa kwenye mji wa serikali, na ukienda kwenye jengo letu kule tulikuwa tunalitumia tumeshafunga. Wateja wetu wananchi wanakuja na kupata huduma. Ni vizuri mwitikio wa wananchi kwamba ni kweli wamelipokea na wanakuja moja kwa moja huku, hawaendi, hatujasikia kama kuna changamoto hiyo.
Tuko vizuri, tumeshakaa vizuri sana, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa hii nafasi, kwa sababu sasa hivi tuna nafasi ya kutosha.
Mratibu wa kikosi kazi cha ujenzi wa mji huo wa serikali Mesha Kibandawe anahamasisha wananchi kuitumia fursa ya uwepo wa mji huo katika kutoa huduma mbalimbali kwa watumishi na wananchi wanaofika kupata huduma.
Toka Mheshimiwa Rais siku ya Jumamosi amezindua rasmi mji wa serikali, tayari wizara zimehamia kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, na tayari wizara hizo baada ya kuhamia watumishi wanaendelea na kazi za kuwahudumia wananchi kama kawaida.
Pilika pilika za kuhamia katika mji huo wa serikali uliopo katika kata ya Mtumba jijini Dodoma zingali zikiendelea. Kutoka jijini Dodoma, Anet Andrew, TBC.
Sasa hayo ndiyo ya huko Dodoma, ambapo ni katika utekelezaji wa kauli ya rais aliyotoa siku ya Jumamosi kuhamia katika ofisi hizo mpya. Lakini je, nini maana hii kiuchumi zaidi katika jiji la Dodoma? Ina faida yoyote? Faida yake ni ipi? Dr. Haji Semboja ni mtafiti na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Ina faida yoyote?
Kubwa. Kuna faida kubwa kwa sababu kutokana na historia ya nchi yetu, Dodoma ilishachaguliwa kuwa ndio pale makao makuu, na tukawa na sheria ambayo imetengeneza mji huu. Katika mji ule sehemu ya serikali ndipo penye maamuzi makubwa ya kisera, maamuzi makubwa ya kisiasa, maamuzi makubwa ya kisheria. Ndipo patapokuwa na watu wa upande wa serikali ambao watavutika kukaa pale. Hasa pale Dodoma patakuwa na uwekezaji mkubwa katika miundombinu kama vile nyumba, barabara, Mashule, kutakuwepo na viwanda ambavyo vitavutika, vitaingia katika sehemu kubwa ambayo vile vinavyoita import substitution industries ambazo zipo kikawaida zinakwenda karibu na walaji. Kwa hiyo kiuchumi kwa wakazi na wa Dodoma na mazingira ambayo yanafuatana mikoa ambayo iko karibuni pale. Kwa hiyo hawa watabidi wajitayarishe vizuri kutokana na kwamba lazima patakuwepo na ongezeko la mahitaji ya vitu ambavyo vinahitajika sio tu katika maofisi ambapo serikali imejenga, lakini haswa pia katika nyumba ambazo wale wafanyakazi wa serikali na ofisa na watu ambao watakaokuwa wasaidizi ama watu ambao watakaoendesha serikali au taasisi za serikali ambazo zote zitakuwepo pale.
Ambazo kuwepo pale. Sawa sawa. Tunadhani kwamba Wanadodoma wamejiandaa kikamilifu kutumia fursa hii ipasavyo, au tutakotoka sisi mikoani kwa ajili ya kwenda kunufaika na fursa zile za wakazi wa Dodoma?
Hilo ni swala kubwa ambayo tunaweza kusema kwamba fikra zingekuwa kwamba kwa sababu jambo hili lilitamkwa kwa muda mrefu na jambo hili lilikuwa liko katika maandishi na sheria. Hapa ni muhimu kutambua kwamba wale walikuwa katika sehemu ya Dodoma wangepaswa wametayarishwa ama na kujitayarisha wenyewe ili kuchukua nafasi zile, lakini mtambuavyo katika maendeleo ya nchi ambazo za kidemokrasia zenye uhuru wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama vile Dar es Salaam. Hapa sio Wazaramo. Wazaramo baada ya muda wamekuwa sio Wazaramo, wamekuwa ni watu wa Dar es Salaam ambao kuna mchanganyiko wote wa makabila, dini, watu mbalimbali wenye itikadi ambao wanavutika ili waweze kuja kuitikia mwito wa demand tunaosema, ambayo inatokana na kwamba sasa huduma za aina fulani zinazohitajika labda katika kuzalisha ama katika kutoa huduma za kijamii.
Sawa sawa. Na katika kumalizia mazungumzo yetu, tunadhani pia kwamba uthubutu huu kati ya mambo makubwa ambayo serikali hii ya awamu ya tano imefanya katika awamu yake ni kuhakikisha kwamba hili jambo la miaka nenda rudi limetimia. Nadhani kwamba itakuwa ni kitu ambacho kitaendelea kubaki kama historia ya kumbukumbu, hasa kumkumbuka rais wa awamu hii.
Lazima tukubali kwamba tumekuwa tumeyazungumza na tumekuwa tumeazimia kisiasa, tukawa na sheria ambayo ilitungwa katika kuweza kuendeleza mji mkuu ule. Sasa pamekuwa na sheria ya kubadilisha Dodoma kama kuwa mji mkuu ambao sasa umekuwa ni mji mkuu wa kiserikali. Kwa vyovyote, katika jambo ambalo tungependa kusema kwamba litakumbukwa katika historia ya binadamu, labda sasa hivi watu watakuwa wameandika, lakini watakaokuja kusoma miaka 10, miaka 100 inayokuja, lazima Dr. Rais John Pombe Magufuli atakumbuka kwa jambo hilo la utekelezaji, kwa jambo muhimu ambalo kitaifa katika maendeleo tayari lilikuwa limeshaazimiwa.
Dr. Sevenye, nikushukuru kwa muda wako hasa katika haya machache ambayo tumechambua.
Asante sana.
Asante kwa muda wako.
Shukrani.
Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM imemteua John Pallangyo kuwa mgombea ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki kwa tiketi ya chama hicho. Uteuzi huo umefanyika katika kikao kilichofanyika mjini Dodoma chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Dr. John Magufuli. Tupate taarifa iliyotolewa na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole. Imesema kikao hicho pia kimeteua wajumbe wanaogombea ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa kupitia UVCCM Bara ambao ni Sara Sompo, Jafari Mgamba na Ngusa Juda. Tukiweka kando hayo, tugeukie sasa katika miundombinu ya vifungashio vya biashara ambapo wafanyabiashara wa bidhaa za kufungasha bidhaa nchini wamekumbushwa kutumia fursa ya zuio la matumizi ya mifuko ya plastiki kuwekeza katika mifuko ambayo haina madhara kwa mazingira. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika kikao cha wadau wa fursa za uwekezaji katika uzalishaji wa mifuko mbadala ya plastiki, waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba amesema wafanyabiashara hawana budi kuwekeza katika utengenezaji mifuko isiyokuwa na madhara kwa mazingira. Taarifa ya mwandishi wetu Dominic Mokio inafafanua zaidi.
Kikao cha wadau wa fursa za uwekezaji katika uzalishaji wa mifuko ya plastiki jijini Dar es Salaam. Waziri ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira January Makamba ametumia kikao hiki Kutaka wafanyabiashara wa bidhaa za kufungashia bidhaa nchini kuwekeza katika matumizi ya mifuko inayonusuru mazingira na afya za wananchi.
Na mimi naona ni kitendo cha ubinafsi sana kutaka iruhusiwe kufanya biashara inayoacha takataka miaka 1000 kwenye mazingira, alafu wewe haufanyi juhudi zozote za kuchukua ile takataka.
Aidha, Waziri Makamba ametoa ufafanuzi kuwa zuio la matumizi ya mifuko ya plastiki halihusishi bidhaa za vifungashio vya bidhaa za plastiki ikiwemo chupa za maji, mifuko ya unga, mifuko ya mbolea na bidhaa nyingine. Waziri wa Viwanda na Biashara Joseph Kakunda amewatoa hofu wananchi kuwa zuio la matumizi ya mifuko ya plastiki halitaathiri uchumi wa nchi, huku waziri wa uwekezaji Angellah Kairuki akisema zuio hilo halitaathiri uwekezaji.
Naomba wajiandae kuhakikisha kwamba wana supply raw material inayohitajika kwenye utengenezaji wa mifuko au vifungashio mbadala.
Hii ni fursa kubwa, na hasa ukizingatia sisi katika sekta ya uwekezaji ni eneo ambalo tunataka tuliangalia kwa upekee.
Kusitishwa kwa matumizi ya mifuko ya plastiki ni fursa kwa wazalishaji wa mifuko ya karatasi. Je, wawekezaji hao wamejipangaje?
Tunaweza, ila tu changamoto zetu zipo katika
Na milioni 900.
Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma Mbwambo amewaambia waandishi wa habari kuwa miradi iliyobainika kugubikwa na vitendo hivyo ni pamoja na mradi wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, mradi wa maji Kalinzi na kituo cha afya Kalinzi iliyopo katika wilaya ya Kigoma na mradi wa ujenzi wa kituo cha biashara Uvinza. Egidius Audax ameandaa taarifa zaidi.
Mapema majira ya mchana, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma Rafael Mbwambo anakutana na waandishi wa habari kutoa taarifa juu ya shughuli zinazoendelea kufanywa na taasisi hiyo katika kudhibiti vitendo vya rushwa.
Karibuni sana katika ofisi ya mkoa wa TAKUKURU.
Katika mkutano huu, Mbwambo akaanza kwa kutoa taarifa kuhusu miradi minane ya maendeleo iliyobainika kugubikwa na hujuma.
Kuna mradi wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Kuna mradi mwingine wa maji Kalinzi, halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Kulikuwa kuna mradi mwingine wa kituo cha afya Kalinzi, halmashauri ya wilaya tumekamilisha. Mradi mwingine ni kituo cha biashara pale Uvinza. Pia kulikuwa kuna ujenzi wa ofisi ya serikali ya kijiji Malagarasi huko kwa Uvinza, na ujenzi wa madarasa matano katika shule ya msingi Mpeta huko kwa Uvinza. Lakini pia tumechunguza ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa katika shule ya msingi Airport hapa kwenye manispaa, pamoja na ujenzi wa kituo cha afya Kiganamo. Kiganamo kiko pale Kasulu.
Katika taarifa hii, sintofahamu kubwa ikaonekana katika mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Kalinzi kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma.
Tulichobaini ni kwamba kuna njama za kuuza vifaa hivyo zinazofanywa na wale watendaji wa pale kwenye kile kituo cha afya, na tumeingilia kati ili kusimamisha. Na bahati mbaya ni kwamba ile mifuko ya saruji 250 imeshaanza kuganda.
Mbwambo pia akagusia masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kuanza hivi karibuni, akisema kuwa tayari taasisi hii ina taarifa juu ya uwepo wa wanasiasa wanaotaka kuwalaghai wananchi kwa fedha.
Kuna watu wameshaanza kujipenyeza kwa wananchi ili kupata umaarufu na kutoa vijizawadi zawadi tu kwa lengo la kutaka kupigiwa kura pale kama kishawishi.
Mara baada ya taarifa yake nikamuuliza swali nikitaka kujua ni watuhumiwa wangapi ambao pengine wanatarajia kufikishwa mahakamani kutokana na vitendo vya hujuma kwenye miradi ya maendeleo.
Watuhumiwa wakuu, sasa kusema wote, lakini ni wahandisi wa halmashauri hizo.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Na wakati tukitafakari hayo ya Kigoma, tuelekee bungeni Dodoma. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Josephat Kandege amesema katika kuimarisha utendaji kazi wa wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA, serikali imeunda tume ya tathmini na kupitia upya utendaji kazi wake.
Akijibu hoja za baadhi ya wabunge katika majadiliano ya hotuba ya bajeti ya TAMISEMI, Naibu Waziri Kandege amesema wabunge walio wengi wameiomba serikali kuimarisha TARURA katika matengenezo ya barabara na kuondoa mapungufu yaliyopo. Taarifa mwandishi wetu Levina Katore inafafanua zaidi.
Kabla ya kuhitimishwa kwa majadiliano ya hotuba mbili za Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, baadhi ya manaibu mawaziri wamejibu baadhi ya hoja zilizonyoshewa vidole na baadhi ya wabunge. Akitoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja, naibu waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Josephat Kandege amesema serikali inaofanyia tathmini wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA.
Imeundwa tume ambayo inafanya tathmini kupitia upya ili pale ambapo tukija na majibu ya uhakika tushirikishe bunge letu, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwa na formula ambayo itahakikisha kwamba TARURA inafanya kazi nzuri.
Kuhusu msongamano wa abiria wa mabasi yaendayo haraka ODART, naibu waziri Kandege amesema serikali iko katika mpango wa kumpata mwendeshaji wa mabasi hayo.
Ndani ya mwezi huu Aprili tutahakikisha kwamba kandarasi inatangazwa na kufika mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuwa tayari tushampata mkandarasi wa kuendesha mabasi hayo na yataongezeka kutoka mabasi 140 mpaka mabasi 305.
Suala lingine lililotolewa ufafanuzi kuhusu nafasi za watumishi wa umma kukaimu kwa muda mrefu na madai ya posho za madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa.
Kuna waraka kabisa umetumwa mwaka jana Septemba 2018 kwamba nafasi zote zile za kukaimu lazima zipate kibali kutoka utumishi.
Tumeichukua ofisi ya TAMISEMI, linafanyiwa kazi na baada ya muda si mrefu sana tutapata mwafaka na mimi kwamba itakuwa maendeleo ya kero hiyo.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imeliomba bunge takriban shilingi trilioni 6.2 bajeti ya mwaka 2019-2020, huku Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ikiomba takriban shilingi bilioni 600. Levina Kateule, TBC, Dodoma.
Naam, hayo ni huko Dodoma, na tayari bunge limepitisha bajeti ya Wizara ya TAMISEMI na hivi sasa ni kwamba bunge linakaa usiku tunavyozungumza, wapo katika kamati ya kupitisha bajeti ya management ya utumishi wa umma Na utawala bora.
Ya Rais na utawala bora.
Na swala la kukaimu ndio limeongelewa sana leo. Unakaimu bila utaratibu.
Na tuendelee na taarifa.
Katika upande wa taarifa nyingine ambapo mtu mmoja amekufa na wengine wanne kujeruhiwa baada ya gema kuporomoka katika machimbo ya dhahabu ya Mwasubuka katika kata ya Mwigilo wilayani Nyang'hwale.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amesema majeruhi wa ajali hiyo wamepatiwa matibabu na baadaye kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Nazareth Ndekia ameandaa taarifa zaidi.
Hili ni eneo la uchimbaji wa madini ya dhahabu ya Mwasabuka katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita. Baadhi ya viongozi wanaosimamia usalama wa machimbo hayo wakawa mbogo baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusu suala la mchimbaji mmoja kufariki na wengine wanne kujeruhika.
Kimsingi siko tayari kuzungumzia hili. Kama mnahitaji full detail, naomba muende polisi. Aliyekupa hizi taarifa kwamba kuna moja mbili tatu, ni vyema mkamtafuta, halafu yeye akawapa taarifa ambazo yeye ana uhakika nazo. Niendeni tu mkaseme, mkaandike kwamba tulienda idara ya ukaguzi Mwasabuka tukapewa ushirikiano hasi. Basi
alafu ni assistant inspector, chief assistant chief. Ndio kwamba idara yangu ya ukaguzi inaposema kwamba haijapata taarifa aina yoyote, ina maana mimi yenyewe ndio nategemea mimi nipe taarifa mimi.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Mwasabuka Adam Elisha amesema kumekuwa na malalamiko ya wachimbaji wakilalamikia mafundi wa mgodi wanaotengeneza matimba.
Nikaambia duara hili kwa chini fundi wanafunga matimba, kwa sababu duara zile zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya usalama, akaanza kuzichimba. Sasa kilichotokea mle ndani, kwa sababu wale waliopata ajali walikuwa wamejua, hakuweza kuelezea sana, kila aliyekuwa anatoka.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo akazungumzia chanzo cha ajali hiyo na teknolojia duni inayotumiwa ya uchimbaji.
Marehemu katika tukio hili ni Wilson Charles mwenye umri wa miaka 41, Msukuma, mchimbaji na mkazi wa kijiji cha Kamigere. Katika tukio hili marehemu pamoja na wenzie wanne.
Walionusurika katika ajali hiyo ni Sanda Omari, Emmanuel Makoye na Jumanne Julius, ambapo mmoja jina lake halijafahamika. Nazareth Ndekio, TBC, Nyang'hwale, Geita.
Naam, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameuagiza uongozi wa manispaa Kinondoni kutokubaliana.